Kathui Muya ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 12 upande wa wanaume kwenye mashindano ya mbio za nyika za kaunti ya Nairobi ambazo zilifanyika asubuhi ya leo katika uwanja wa Posta kwenye barabara ya Ngong.
Kama ilivyo desturi, makala ya mwaka huu ya mashindano ya mbio za Baringo Half Marathon yaliwavutia mamia wanariadha, kila mmoja akiwa na matumaini ya kuibuka mshindi wa kitita cha shilingi 300,000. Wanariadha walikabidhiwa kibarua si haba, huku wakihitajika kukwea mlima wa Kareschun katika eneo la Kabartonjo. Hata hivyo, palipo na ushindani hapakosi mshindi. Katika mbio za upande wa wanaume, Josephat Kipkorir alimaliza katika nafasi ya kwanza kwa kutumia muda wa saa 1 dakika 1 na sekunde 3. Cynthia Cherotich kwa upande mwingine akaibuka mshindi wa mbio za kilomita 21 upande wa wanawake. Kwingineko, zaidi ya wanariadha 300 walijitokeza kushiriki mashindano ya mbio za nyika za mkoa wa Nairobi ambazo ni za kwanza kwenye orodha ya chama cha riadha nchini. David Kiplagat aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 8 kwa wanariadha chipukizi mbele ya Julius Tanki na Dominic Tarus, huku Jacqueline Chepkoech akiibuka mshindi wa mbio za wanawake upande wa chipukizi. Mbio za kilomita 8 upande wa wanawake ziliwavutia wanariadha wengi wenye uzoefu katika safu ya mbio za nyika. Hata hivyo, ni mshindi wa shaba kwenye mashindano ya chipukizi Sheila Chemgetich aliyeponyoka na ushindi mbele ya Beatrice Mutai na Nancy Nzisa. Katika upande wa wanaume, Kathui Muya aliwapikwa wanariadha wenye uzoefu mwingi na kuibuka mshindi wa mbio za kilomita 12 upande wa wanaume. Ya mbio za nyika ya mkoa wa Nairobi hii leo kunaashiria mwanzo wa msimu wa mbio za nyika hapa nchini, huku wanariadha wengi wakiwa na matumaini ya kupata nafasi ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika nchini Uchina mwaka ujao. Lynn Wachira, KTN Michezo.